Mtazamaji wa Syli Classic TV, asante kwa kuwa na sisi, na sasa tunakwenda kukuletea mrembo ambaye amewakilisha mkoa wa Kagera vizuri zaidi na amefanya poa kuliko unavyofikiria. Asante kwa kuwa na sisi, na sasa tutapiga naye story kama unavyoona. Mimi ni Ladha Mikandamiza, asante kwa kuwa na sisi. Mambo mzima bwana, wewe unajisikiaje siku hii ya leo kuwa Miss Kagera 2019 ukiwa kama mrembo?
Poa kabisa. Kwanza ni kitu ambacho sijaamini mpaka sasa hivi bado sijaamini. Alafu kingine nachotamani, I wish mama yangu angekuwepo ashuhudie kitu siku ya leo, the way inavyovalishwa crown, anahisi angefurahi sana.
Bwana, nasikia mama yako pia amewahi kuwa Miss Mwanza. Unaamini umepita kwenye njia zake?
Yeah, maji fuata mkondo, lakini pia na juhudi zangu binafsi na pia support yake. Nashukuru sababu ananipa support, ananitia moyo kwa sababu hata yeye ametokea huko huko, kwa hiyo ananipa nguvu mimi ya kufanya vizuri zaidi.
Kitu gani ambacho naambia mashabiki zako ambao wamekupigia kura, lakini pia majaji na watu ambao unawawakilisha kutoka Muleba, kutoka Kagera mpaka Tanzania kwa ujumla, kitu ambacho nawaambia wewe?
Kwanza cha kwanza, Muleba waamini kwamba wana mwakilishi mzuri na ninaamini najiandaa vizuri na kufanya mashindano ya Miss Kanda ya Ziwa, naamini nitawakilisha vizuri mkoa wangu wa Kagera. And mashabiki wasichoke, waendelee kuvote popote nitakapoenda, wanisupport ili niwakilishe vizuri mkoa wangu.
Bwana, sisi kama Syli Classic tunakuombea uwe Miss Tanzania, uende uwe Miss dunia kabisa.
Amina, itakuwa.
Okay, asante bwana, tumepiga story na Miss Kagera 2019. Asante kwa kuwa na sisi. Kikubwa zaidi sisi tulichokuwa tunakuletea ndo hicho. Asante behind the camera mwanangu mwenyewe Syli Classic.